Ya Kigoma itakuwa ya tatu na bado FA tunaisubiria.
Kwa matokeo haya mzee Mpili atakuwa na hamu na FA.
Kwanza hatukuonyesha si kaenda au hajaenda Kigoma.
Eh, alisema atapanda ndege.
Hatukuonyeshwa uwanjani pale.
Na uhakika angeenda tungemuona.
Anashughulikia ngao ya jamii.
Eh?
Ally Kamwe kaandika mambo 10, mmeona Instagram.
Bado.
Ameandika kama kawaida yake, watu wanasubiri NB. Na siku hizi watu wanaanza kusoma NB kabla ya mambo yake 10.
Mm.
Ameandika NB mzee Mpili nenda kalime sasa.
Eh.
Amemwambia mzee Mpili nenda kalime. Ndio NB.
Akalime.
Eh, kwamba ndio shughuli zake.
Sio mpira tena.
Ah, mpira tena naona kama umemtoa jasho. Lakini amekuwa star mzee Mpili eh?
Ya, kwa kipindi kifupi sana.
Sababu ukiona anafungwa Yanga afu watu wanamlaumu mzee Mpili.
All in all ni kwamba Kigoma imeingia kwenye records ya mashindano ya FA kufanyika kwenye mji wao, na wamepokea vizuri, wamejitahidi kadri ya uwezo wao kujiandaa, wamejiandaa vizuri. Kushauri tukizungumza pitch ya Lake Tanganyika, kulikuwa hakuna pitch wala kulikuwa hakuna majani, yani hakuna chochote, lakini wamefanya kazi kubwa kushirikiana na mamlaka za serikali ya mkoa pamoja na wamiliki wa uwanja, lakini vile vile TFF ilihamishia timu yake kule kwenda kuhakikisha kwamba wanasimamia uwanja unakuwa at least uweze kuwa na level fulani. Tumeona level fulani ambayo imeonekana leo, lakini niseme tu kwamba Simba leo kipindi cha kwanza haikutuonyesha ule mpira ambao wanacheza kila siku, mpira wa pasi, wa kupanga mashambulizi. Wameingia kwenye mtego wa Yanga wa mipira ya juu na mipira mirefu kwa dakika zote zile 45 za mwanzo. Kipindi cha pili sasa tumekuja kuona mabadiliko ambayo Simba wameyafanya kwa maana ya kucheza sasa katika system yao ile ambayo wanacheza kila siku.